Kwanza mimi hapa ninaitwa Mzee Chenge. Mzee Chenge, nafanya kazi katika ofisi ya Injili kwa Kibreli kwenye kituo hiki cha habari maalum, nikiwa kiongozi wa ofisi hii. Kuhusu maambukizi ya virusi vya korona kwa watu wasioona, kuna umuhimu mkubwa sana sana wa kuwapatia elimu watu hawa, hususan ukizingatia kwamba hawa ni watu ambao wao ni wasioona, na unakuta kwamba mambo mengi yamo kwenye maandishi ya watu wanaoona na mengine yanapatikana kwenye video au kwenye television. Sasa kundi kama hili ni vizuri na ni muhimu sana sana likajaliwa, na sisi kama ofisi ya Injili kwa Kibreli kwa namna fulani tumechukua hatua angalau kidogo, hata kama sio kubwa sana. Kwa mfano juzi juzi hapa wiki hii kuanzia Jumatatu tulikuwa tumezungumza na wenzetu wa ofisi ya Tuna Ndoto Tanzania chini ya FIDA, ambao ofisi yao iko hapa Arusha. Tuliongea nayo baada ya kuwaona wametoa chapisho ambalo lina maelezo ya kusaidia namna ya kujikinga na virusi vya korona. Kwa hivyo tuliwaomba sisi kama ofisi ya Injili kwa Kibreli kwamba jamani, mnaonaje tukichapisha maelekezo haya au tahadhari hizi zikaingizwa katika maandishi ya watu wasioona. Na wale ndugu walikubali mara moja na wakaomba ya kwamba kama ninyi mnaweza mkafanya hiyo kazi, basi tunaweza tukawasaidia pengine kupata karatasi na kusimamia. Kwa hivyo tulianza kazi hiyo, na hapa unaweza kuona kwamba chapisho hilo la maelekezo namna ya kujikinga na virusi vya korona ambalo pia limekubalika na makanisa limechapwa pia katika maandishi ya watu wasioona. Hii kazi tumeifanya hapa na sasa tumesambaza hapa Arusha, wala wa ndugu zetu wa Tuna Ndoto jana Jumatano wamesambaza kwenye maeneo mbalimbali ambako wanapatikana hawa watu wasioona, na mfanyakazi mmoja wetu ambaye anatoka katika ofisi yetu. Kwa hivyo wametembelea, wamezunguka kugawa angalau watu wasioona waweze kusoma tahadhari hizi namna ya kujikinga na virusi vya korona. Lakini pia kabla hatujamaliza kuchapa ile idadi ambayo tulikuwa tumekubaliana na watu wa Tuna Ndoto, mashine yetu ikawa imeharibika. Tulikuwa tumechapa kama vijitabu kama 200 hivi. Sasa tulitakiwa tena tungeongezea 200 vingine na 50 mpaka 300 ili tuweze kusambaza sasa huko, kuvituma maeneo mbalimbali huko mikoani. Kwa hivyo tukawa tumekwamia hapo, na kwa sababu hiyo leo tulipeleka posta machapisho haya machache angalau kwa wale wanaoishi huko mikoani, lakini bado kuna haja kwamba tungechapa vingine vingi zaidi tuweze kuwatumia. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kueneza au kueleza umuhimu wa namna ya kujikinga na virusi vya korona kwa watu wasioona. Na hatua tulizozichukua sisi ndio kama hizo, lakini pia tunapendekeza kama kuna watu ambao wanaweza wakaguswa wakajitolea, tukaweza kusaidia pia kuchapa machapisho kama haya kwa wingi, kwa sababu tunajua hali iliyopo nchini leo hii. Sisi tunaweza tukafanya kazi hii.